Naam, tukufu Islam, leo tumesoma juzu la ngapi? Leo tumesoma juzu la 26. Alhamdulillah. Tuko usiku wa tarehe ngapi? Ya subhanallah, hapa juzi juzi tulikuwa tunaulizana tuko usiku wa ngapi? Wa nne. Usiku wa ngapi? Wa saba. Wa ngapi? Wa 10. Leo 20. Kesho Ramadhani haipo. Na kesho kutwa ila Allahi masiruna. Kwa Allah ndo tunaelekea maelekeo yetu. Leo tuko na baadhi ya deni huko nyuma, nimeandaa baadhi ya mambo tutachukua insha Allah ni tafsiri ya leo na tutafaidika sana. Jana tulikuwa kwenye Suratu Nur, lakini kwenye Suratu Nur tuangue nanga na zile aya zake za mwishoni mwishoni. Aya zake za mwishoni mwishoni, kuna aya Allah anasema innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Waaminifu wa kweli ni wale ambao wanapokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo la pamoja hawatoki katika kikao mpaka waombe ruhusa. Hivyo ndio Allah anasema kwenye Qur'an. Ukiwa na jambo likubwa au jambo la pamoja kwenye kikao, siku hiyo unanyanyuka mpaka ombe ruhusa. Ibn Kathir anasema hii ni adabu Allah anawapa waaminifu, kama jinsi Allah alivyowaamrisha waombe idhini watakapoingia kwenye nyumba za watu. Jana tulikuwa tunazungumzia kuhusu adabu ya kuingia kwenye nyumba, leo tunasoma sasa adabu ya kutoka. Basi mtu akitoka na aombe idhini kama jinsi alivyoingia kaomba idhini. Asa ikiwa ni jambo la pamoja ambalo mnahusika nyote, mathalan kama mkutano, ghafla tu fulani kwa wapi, eti ameenda adabuni, bora hajaomba ruhusa, kajende. Hiyo tupo Islam, si kwenye mawaidha tu, kwenye darsa, hata kwenye vikao vyetu tunajitahidi kuomba ruhusa maadamu tunazungumzia jambo la jamii. Naam, wakati wa Mtume swalla salam ilikuwa ni swala ya Ijumaa, swala ya Idi, ya jamaa, au ikiwa ni kikao cha ushauri, wanashauriana. Hivi vyote ni vikao Allah ametukataza tusinyanyuki bila kuomba idhini. Hiyo ndio adabu ya leo, tuichukue hiyo adabu imetoweka kwa leo. Na kuna hadithi alipokea Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema idha intaha ahadukum ila almajlis falyusallim, mmoja wenu atakapofika kwenye kikao atoe salamu. Fa idha arada an yaquma falyusallim, na ukitaka kusimama na kuangua nanga toa salamu. Hivyo ndio Mtume anavyosema sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hizi jamii tumekutana, hasa jamii ya Ulaya. Mimi niko pale kwa masomo pale, naona watu wanajisimamia wanatembea. Mtu akitaka kwenda adabuni haombi ruhusa, anajendea. Basi na mimi nikawa nafanya hivyo kwa kufuatilia, lakini hapa tushaona adabu, itabidi tujikosoe. Labda yule mtu mwenye kikao chake akisema mtu anataka kusimama asiombe ruhusa, hapo sawa. Kwa sababu hata mimi nimediriki baadhi ya walimu, anaambia mwana, nikianza kufundisha ukiniomba ruhusa unanishawishi. Wewe ukitaka kusimama simama, nenda. Semaje kuomba ruhusa. Kwa hiyo ikiwa kama umeelewa mwenye kikao hapendi kuomba ruhusa, anaona kama unamchelewesha, unamvutia vitu vyake, unamshawishi, hapo ndo unaweza ukaenda bila kuomba ruhusa. Lakini adabu ya Kiislamu, kwa Kiislamu, unapokuwa na mwenzako kwenye jambo ambalo mmekusanyika, unataka kuitika simu, unataka kuingia adabuni, omba ruhusa. Hii ni adabu Allah ametufundisha kwenye Qur'an. Suratul Nur ina adabu nyingi sana wallahi. Nilikuwa nazipitia mimi mwenyewe naishiwa. Kama tukizipitia hapa hatutoka hapa. Lakini kwa wengine maarifa yatungoja. Naam. Tunaenda kwenye Suratul Furqan.
Suratul Furqan pia ni sura iko na mambo mengi. Tutachukua leo ni takriban aya mbili. Ya kwanza ni kisa. Hichi kisa ukisikia tu aya utasikia ni kisa. Kisa kizuri kweli, piga masikio kisikie. Kwenye aya 27 ndio penye Allah amekianzia hicho kisa. Inasema hivi, na fasiri tu aya kwanza kwa Kiswahili, acha nilete kisa kwa sababu mwenyewe ukisikia kwenye Kiswahili kisa inafasiriwa utaona kama pako jambo fulani. Wa yauma ya'addu dhalimu, siku ambayo muovu atangata vidole vyake, ala yadai, atauma vidole vyake au mkono wake meno. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, atasema ole wangu mimi kumfanya fulani ni rafiki. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, atajuta, atasema ole wangu mimi nisingemfanya fulani ni rafiki wa karibu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza zidi ya ukumbusho baada ya kujiliwa, baada ya kuwa ukumbusho umenijia. Wakana shaytanu lilinsani, wakana shaytanu lilinsani khadula, na shaytani kwa mwanadamu humfanyia khiana. Hichi kisa utukufu wa Kiislamu mwanzo kabisa ningali mdogo, nimekisikia kwa ustazi wetu mpendwa Abdul Jabbar, Allah mhifadhi, alikitoa kwa kweli kikaathiri. Ni kisa gani? Inasemekana kwamba ni mzee mmoja wa Kikuraish kwa kujinasibisha, alikuwa anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyu mzee Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita ya Badri alipokamata mateka wale wazee wa Kikuraish alikuwemo. Nadhani unakumbuka vita ya Badri walikamata wazee wangapi mateka? 70. Na wakawaua wengine wazee watukufu wa Kikuraishi 70. Ilikuwa ni karitha, ilikuwa ni janga la Quraishi matokeo, ni fedheha. Wale wazee wakawapeleka mpaka Madina. Waliofanya nini? Na wengine nao wote waligombolewa kwa hela, walifunga kisha wote waligombolewa kwa hela, usingoje kupita njia ndefu. Wote waligombolewa kwa pesa, fidia, isipokuwa mzee mmoja Uqba bin Abi Mu'ayt. Kabla hajafika Madina, Mtume alisema mfungueni kamba mzee, wekeni hapo, kateni kichwa. Mzee akasema sasa, mbona sisi wote tumefanya makosa, mbona mimi mwenyewe ndo nauliwa? Kwa nini kwa Wakuraishi wote ni mimi ndo nauliwa? Inasemekana kama Umar akamtupia kaneno, maana Umar alikuwa kuacha wewe sio Mkuraishi, jichunguze vizuri. Wewe kama umekuwa tu uko kwa Quraishi, lakini ukichunguzwa wewe ubabuna ubauni, wewe sio Mkuraishi. Mtume swalla salam akamwambia mmoja katika maswahaba wake, wengine wanasema ni Ali bin Abi Talib, wengine wanasema kwamba ni Asim ibn Thabit. Mtume akamwambia kata kichwa. Ule mzee akaona ashajitetea, atoa hoja ya nguvu, sisi yote tumefanya makosa, kwa nini mimi? Hivi mnaweza mkanitajia wazee wa Quraishi watano? Abu Jahali na huyu Uqba bin Mu'ayt, na bako Umayya bin Khalaf bosi wa Bilal alikuwa, na bako Ubay bin Khalaf, na yeye katika kisa cha leo na mchango, bako Abu Lahab, watano wameenea. Hao wazee maji isipokuwa labda mtu waga Abu Jahali.
Na Abu Jahl, watu maarufu sana Abu Lahab na Abu Jahl. Abu Lahab kwa sababu ametajwa kwenye Qur'an. Ule mzee akasema, kwa nini nauliwa mimi baina wa Quraishi wote? Umar ashamtupia na kwake. Aya, Mtume akusikia hoja yake, amekata kichwa, unakawiza nini? Akatoa hoja nyingine, akasema mali sibia, niko na watoto wadogo Mtume, yani nataka kuregeza roho, nina watoto wadogo, na kweli kuna watoto wadogo, nina watoto wadogo, nani atanilelea watoto wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema annar, moto ndio unaostahili. Kata kichwa, akakata kichwa. Mzee alifanya nini mpaka Mtume alikuwa ni mpole afanye hivyo? Bali kwa watu wengine, wakati Mtume afungua fatu, anafungua Maka, alisema hivi saba, watu wa saba, aliambia wa Quraish Maka, mimi nitakusameheni kwa sababu sasa walikumbuka majanga walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaenda kumwomba msamaha Mtume anakaa kimya. Abbas akawaibia siri, akamwambia mkitaka wasamehe Abbas. Abbas ni nani kwa Mtume? Alikuwa ami, alikuwa ni ndugu wa baba. Akawaibia siri, si unajua familia wanajuanaga, ndugu wanajuanaga. Huko naomba msamaha, akamwambia siri, akamwambia hivi hivi, nakataa kuwasameheni, nendeni mtajieni Yusuf na jinsi alivyowasamehe ndugu zake, jinsi alivyowasamehe ndugu zake, apendagi mtu awe juu yake. Wakati akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yusuf aliwasamehe ndugu zake na majanga alimfanyia miaka yote, Mtume akafanya wasamehe. Sasa Mtume alikuwa hataki mtu amshinde fadhila, alikuwa ndio Allah anasema falidhalika falyatanafasi, tushindane kwenye mambo ya kheri, sio tushindane kwenye mambo ya kupirikishana, kwenye mambo ya kheri. Isikia mwenzako alitoa sadaka na mimi nitamzidi. Umar na Abubakar walikuwa wanazidiana, wanashindana, akawa aliwasamehe. Lakini akasema saba, watu wa saba, uqtuluhum walau wajadtumuhum mutaalliqina biastari alkaaba, watu wa saba waueni hata mkute kwenye Kaaba wamejifunika zile sitara za Kaaba, wachinjeni. Watu wa saba walikuwepo wanaume watano na wanawake wawili, au waueni kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu Mtume swalla salam alikataa kuwasamehe kwa majambo. Huyu Uqba, huenda mnajifikiria kwa nini alifanya nini? Huyu mzee alimfanyia Mtume vituko. Inasemekana kama hii aya imemteremkia yeye siku ambayo dhalim atauma vidole vyake meno, anasema kwa nini nimemtii fulani nikamfanya rafiki? Kwa nini? Inasemekana kwamba huyu mzee alikuwa alitayarisha chakula walima, akasema chakula changu hichi hakuto kuwepo Mkuraishi yoyote isipokuwa lazima ahudhurie. Mkuraishi lakini ule mwenye utukufu, kila Mkuraishi mwenye utukufu, mwenye kabila zile za katikati, ile tumbo la katikati, atahudhuria katika walima yangu. Miongoni mwao tumbo la katikati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuitisha Mtume, akamtumia ujumbe. Mtume sasa jua kama amekula kiapo mzee, na wazee wa Kiarabu huwa wakila kiapo hawakubali kiende. Mtume akamwambia sintokuja mpaka usilimu. Amkomeshe. Akasema basi acha nisilimu, akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasambua walima, lakini palikuwa Ubay bin Khalaf, wako Umayya ibn Khalaf na Ubay bin Khalaf, wote ni watoto wa mzee mmoja ambaye ni Khalaf. Na huyu Khalaf inasemekana kwamba alimletaga baba yake na huyu Uqba kumtoa sehemu kama za Ordon huko, akamleta Maka angali mdogo, ndo akamzaa Uqba. Sasa Uqba akapotelewa, akajua yeye ni Mkuraishi, lakini mtoto amelelewa, Yesu mtoto wa nyumbani, maana yake anakuwa na undugu na nani? Na Ubay. Ubay na Umayya wanakuwa na ndugu zake, lakini walilelewa mtoto yeye. Kwa utoto hakuna mtoto ajua mpaka wale watu wenyewe wafuatilia habari, watu wakubwa.
Wakachukua uso hapa na Umar, habari imemfikia kwa sababu alikuwa anafuatilia habari. Umar alikuwa analala tu anasuba zuba, alikuwa anajua mambo yote sawa. Kwa hiyo Umayya na Ubayya wanakuwa ni ndugu zake, lakini yeye anakuwa kwa sababu sio mtoto pale nyumbani, atakuwa chini yao, si ndio? Kwa hiyo yeye na Ubayya wakawa rafiki sana. Katika hiyo walima, Ubayya alikuwa hayupo, anaweza kuwa amesafiri. Aliposikia ndugu yako kasilimu, akaumia sana, kwani mgomvi wa mtume mkubwa sana. Akaja akamwambia, umesilimu, ulifanya jambo lizito sana. Akamwambia alikataa kuja kwa walima yangu na nini, kwa umefanya kosa likubwa la jinai. Hilo kosa hilo hatukusamehe mpaka ufanye mambo matatu. La kwanza, mtemee mate usoni Muhammad. Yaani sio kuritaji tu, usiritaji haitoshi. Sikuangusha Quraysh, unashasikia mtu gani ameingia kwa dini ya Muhammad? Nani? Hata ami yake hakuingia. Wewe unaingia, umeangusha familia kabisa. Aibu. Kwa hiyo inabidi urudishe jina la familia, ufanye yenye hawajafanyaga watu, mtemee mate tena usoni. Hilo ni lidogo, halijatosha. La pili, kanyaga kwenye shingo. Mkanyaga kwenye shingo. Sasa mkanyaga aje mwanaume mwenzako? Na la tatu, mtukane matusi yale mazito mazito, yale ambayo itamfika awe na stress mwaka mzima. La, umekuwa kwenye neema za watu, umekulea shekhe mpaka umekuwa mkuu, utakata ni vigumu. Ndio unasikia pale kuna wakati mtu unafanya majanga kwenye undugu wako, watu huyu naye ni ajina undugu wake, kumbe haujui walitoana wapi, walitoana mbali, wako tayari kushikana kidete mpaka motoni, hamna wasi. Alimuhimu undugu pigania. La kwanza lililoliweza mimi sasa nimeona hichi kisa kwanza, nimeona kwa Ibn Kathir kwa sababu nilikuwa nakikumbuka, nimewahi kusikia kwa Sheikh Jabbar, nikaja kukisoma ili nikione, nikaona Ibn Kathir anakataa kukisema, nikaona Ibn Kathir anakataa kukisema, lakini anaashiria tu, anasema maneno yake ya tamridh, matamshi ya kama hachangamki kisa. Ibn Kathir tunakuwa tumuelewa akitaka kudhoofisha kitu hivyo, anasema wasawa kana sababu nuzuli fi Uqba bin Abi Mu'ayth au ghairihi min al-ashqiya fa innaha ama fi kulli dhalim. Hivyo ndio sasa hii aya ikitaka iwe mteremkia huyu jamaa Uqba bin Abi Mu'ayth au mwingine katika waovu, almuhim aya inagusa watu wote wenye kuwatii wenzao kwenye maasi. Ndio kusema maana yake hakutaka kusema. Sasa mimi nilipoona hichi kisa kwa Qurtubi nikajua kama ni dhaifu, kwa sababu Qurtubi anakuwa anaweka kwenye kitabu chake iliyopeperuka ikapeperushwa, nikajua ni dhaifu. Kweli ufikia tu ya kumkanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko na visa vika, Mtume alikuwa yuko na majeshi ya kimalaika na mchungu, lakini shekhe, nimepoteza wakati wangu tu mchana kuhakikisha hichi kisa, nikaja kutana ni cha ukweli shekhe. Sasa utakapozidiwa maajabu, sikiliza kisa alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anasali kwenye Kaaba. Hicho kipindi kwenye Kaaba alikuwa masanamu, na hiyo inatosha kwamba inajuzu kusali fasi pa kupicha kama hakuna mbadala. Akamtegeza Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sali, akamrukia kwenye shingo na mguu, yaani Mtume akajua kama hivi macho yake yameporomoka. Wallahi nisio hicho kisa kasema cha maajabu kweli. Kumbe Mtume alifika huko kote kwenye dawa, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikika macho yametoka kwa kisa alivyomkanyaga Mtume mpaka akaanguka. Sifikiri mtu umesijua mtu mkubwa gangi anakurukia na detanti hapa au na mguu wa shige ya shingoni. Sasa huyo alikuwa ameniua. Watu wote pale Maka wajua hivi amekufa Muhammad, hamna ujanja tena. Lakini Allah tabaraka wataala akamdiriki, bado uhai ungaliki. Ukba akasema moja hiyo, akampigia makofi, akamtegeza tegeza fasi fulani, akamkutana kwa kafia, akamtukana kweli Mtume akamwacha, alimwanika, kisha akamtemea na mate ya kinywa ya usoni. Allah akasema sasa, wewe umemzoea mtume wangu, Yale mate akamrudia mzee usoni mwake, akaungua kwenye mashavu na midomo yake ikapasuka pasuka, akawa iko na alama hivyo pale Maka. Ndo Allah anukuu huyo mzee huyo, kuna siku atajuta kwa nini alimtii mwenzake. Alimtii nani? Ubay ibn Khalaf. Ndio maana siku Mtume anambia muweni, wakamwambia Mtume mpaka kina Suhaili au wazee wote walikufanyia matatizo, mbona huyu huyu? Akamwambia mnajua alimfanyaga huyu mzee, amewahi kunikanyaga mpaka nasikia macho yanatoka. Yaani niuliza watu, macho yako yaangaliki, huyu mzee ni problem. Wakawa walimuua hivyo. Huyu mzee alizaaga watoto. Mnakumbuka alimwambia Mtume watoto wangu ni aje? Alimjibu aje? Motoni. Sasa watoto wanaingia motoni wana dhambi gani watoto? Na Washia wanapiga chenga kwa sababu watoto wake ni katika kabila la Uthmani na walikuwa ni viongozi wa Uthmani. Kama mtasikia Kufa kitovu cha Ushia, vurugu sababu ya wao kumuua Uthman. Mtoto wa mzee alikuwa aitwa Walid bin Uqba, alikuwa ni kiongozi pale, akawa hana dini, dini yake ni ndogo, anakunywa pombe. Alikuwa anakunywa pombe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anampiga fimbo za pombe. Hiyo ni katika sababu za wao kumuua Uthman. Tokea kiongozi muovu, basi na yeye ni muovu, maana kiongozi mtumishi wa kiongozi muovu, basi na kiongozi ndio hivyo. Sasa watoto wake wana tatizo gani? Hawana tatizo. Baadhi ya ulama wanasema tafsiri ya kwamba watoto wana moto ni kwamba Allah anamwambia hivi, anamsimama, anamwambia waache wasikie chuma. Sisi tunasomeaga hata kwenye sisi kwenye Kiswahili watasikia cha mtema kuni. Hiyo ni asalibu za Waarabu ikiwa kama mtu alihukumiwa vibaya. Yaani maana yake anakufa na watoto unaoacha watasikia cha mtema kuni, maana yake wanamsimama kufa vibaya. Kwa alikufa hivyo vibaya Uqba bin Abi Mu'ayt. Huyu rafiki yake alikufa aje? Ubay bin Khalaf. Vita ya Uhud hakuhudhuriaga. Bahati yake hiyo, vita ya Uhud hakuhudhuria. So munafiki Maka wanakwambia Maka pa kwanza munafiki. Kwa sababu munafiki anakuaga akikuogopa. Mtu anakunafikiaga akikuogopa. Lakini Waislamu walikuwa Maka hawana nguvu. Na ataogopa. Hakuna munafiki anaogopa, watoto wako wazi. Kila mtu anakuwa wazi wazi. Sababu hamna nguvu. Lakini Madina ndio penye wanafiki walikuwa. Yeye hakuhudhuria Badri, Badri na hakuhudhuria. Aliposikia kama alimuua mkubwa wake ndugu yake Umayya bin Khalaf, bosi wa Bilal aliyekuwa, akaweka nia akasema, mimi nitamuua Muhammad kwa mkono wangu. Yaani mimi nitamuua Muhammad. Akachukua farasi yake, akasema hii farasi hakuna kupanda, hakuna yaani maana mtu asipandii wala isifanye kazi yoyote, yenyewe ni kula tu, ili ifike siku ya kulipiza kisasi iko na nguvu zote mpaka siku ya Uhud. Habari kasaga pale Maka mpaka afikia Mtume Muhammad. Tena Ubay anasema atakuua. Mtume akasema hivi tena, yuko na farasi yake, hiyo farasi haifanyi kazi yote, ni kwa sababu yako wewe kukuua wewe. Mtume akasema neno lake, bal ana aktuluhu alayya, mimi nitamuua juu ya farasi yake. Neno la Mtume tena na yenyewe likazagaa, maneno kuzagaa ni kawaida ya Quraysh, anazagaa na Mtume anazagaa, wanasukumiana maneno ya vijembe. Siku ya Uhud akaja Ubay na farasi lake limenona kweli, anga lake amejaa na yeye amekula tizi kweli kweli. Watu wote kumuona sema huyu kabisa anamuua Mtume. Maswahaba wakamwambia Mtume, sisi tulisikia maneno ya zagazaga tukajua ni mtani, sasa kumbe mzee yuko serious, tuache tukutosheleze naye. Mtume akamwambia alikuombeni nyinyi, ameniomba mimi. Kana ashjaa nnas sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mshujaa shekh, haogopi. Alikuwa anakuambia kina Ali bin Abi Talib na maswahaba kuna Umar, kuna siku tumewahi kusikia fujo Madina usiku, sote tunaogopa kutoka. Tulipochomoka hivi, kumbe Mtume shakafika zamani, anarudi na farasi yake, anatuambia hivi, rudieni, hamna tatizo, nishafika kule mtatu.
Hakuna tatizo lidogo, rudie. Mtume wewe, mtu akipangia vurugu Madina, wa kwanza wanakutafuta ni wewe, kisha wewe ndio unakuwa wa kwanza kutoka. Alikuwa ni shujaa, ashta min shujaa, ni shujaa anashinda ushujaa ushujaa. Akaambia maswahaba, huyo hajakuombeni nyinyi, ameniomba mimi. Maswahaba akasema sawa, tumwache mtume pambane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua upanga wake, yule yuko juu ya farasi, mtume apande farasi. Mtume basi panda kwenye farasi, kwa sababu mkipanda mtu kwa ukipiga mtu kwa juu kwa chini anakupiga. Mtume akamwambia kwamba nitamuua mimi, mbona mna wasiwasi, hamwamini Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua panga wake. Ukba anamfuata mtume, Ubay anamfuata mtume, anampiga upanga, mtume anakwepa. Baada ya yeye kuzunguka na farasi lake ashalichokesha limeshibaga, akawa aliingiza upanga kwenye tumbo la farasi ukachomokea kwenye makalio ya Ubay. Vita kaisha. Mtume akafanya rudi, akamwambia mtume, tayari vita shaisha, mbona hujapiga upanga, umeingia kwa chini? Abaki kwenye farasi yake atoki, utatoka umeingia kwenye makalio, sasa umefuta utafulana, itabidi ujikaushe. Akajikausha hivyo, twende. Vita ilipoisha, na subhanallah, nimeona kitu kimeniathiri sana watu wa Kiislamu. Vita ya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtia Abubakar, wakafanya kosa. Mtume na Abubakar walifanya kosa. Kosa gani? Wale mateka wa Badri, Mtume aliwakusanya maswahaba akauliza, mnaona tuwafanyaje? Umar alikuwa ni mkali, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi rai yangu mlete huu kaka yangu, alikuwa kaka yake kwenye vita, mlete kaka yangu na mjomba wangu, nikate kichwa, mchukue huyu Aqil. Aqil alikuwa ni mdogo wake na Ali. Ali akate kichwa. Kila mtu mwenye ndugu yake, wazee wote hawa ni ndugu zetu hawa, asikate kichwa mtu mwingine, mtu wa Madina akaja kulaumika, achukuliwe ndugu yake ndio akate kichwa. Tuone kama imani za ukweli au watu wanacheza cheza na imani. Abubakar akamwambia Umar, acha ukali. Mtume, mimi rai yangu hawa miongoni mwao kwa wazazi wetu, miongoni mwao kwa babu zetu, miongoni mwao kwa wajomba zetu, ami zetu, ndugu zetu. Ni aibu kwenye Kiarabu hata kabla ya Uislamu, Waarabu ni aibu mtu kumwoa ndugu yake. Mtume swalla salam naye kwa amemili kwenye upole, akamili kwenye rai ya Abubakar. Ikateremka aya na walaumu. Umar anaamka asubuhi, anakutana Mtume kuna lia na Abubakar. Sikia ucha Mungu wa Umar. Mnalia nini? Naambieni kinachowaliza. Kama na mimi itanikwaza nilie, wa ila nijilize kwa kuwafuatilieni. Wakaambia aya imeshuka, kama adhabu ingeteremka Madina ingekuwa shawimu. Kwa fidia tumechukua hiyo kosa, wakatubia. Unajua pia Allah aliwadhibia vita ya Uhud. Wenyewe waliua makafiri 70 na wenyewe maswahaba wakafa 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampasua uso na meno akakongolewa, damu zikatiririka. Ipo hadithi sahihi kabisa, Imam Sheikh Albani amesema sahihi. Bali acha hadithi, aya inathibitisha haya makosa, hii yani hii dosari au hii adhabu, haya machungu umepata Uhud ni kwa sababu ya ile kosa la kula fidia. Allah anasema kwenye Qur'ani, walamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, huyo musiba ulikupateni ni kutokamana na nafsi zenu. Kuna mtu sasa kaona hii aya akasema, sema kama Allah ametupangia sio kweli, sio sikia hapa Allah anasema ni kutokana na nafsi. Nakumbuka ya ile siku ilitoa ile aya ya suratu An-Nisa inasema ma asabakum min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayi'atin fa min nafsika, linalokupata lizuri ni Allah ndiye alikupa, linalokupata vibaya ni nafsi yako. Na Allah anaambia kwenye suratu Ali Imran, vita ya Uhud, haya ambayo yalikutokea Uhud ni kwa kosa lenu mmelifanyaga wakati wa vita ya Badri, mkala ngawira, mkafurahi, mnachekelea mgonjwa mwingine, sasa lipeni. Mtume akapasuka, akakongolewa meno, maswahaba wakafa hapo. Hakuna mtu katika maswahaba isipokuwa hiyo siku alikuwa katika stress, wengine wakaumia madonda.
Mpaka wamerudi Madina, wale wa Quraishi wanarudi sasa Maka, wanasema hivi, jamani, hatukufanya kitu kweli, tuliwapiga tukaua wengi, lakini Muhammad angaliki hai, Abubakar angaliki hai, Umar angaliki hai, Ali, wale vigogo angaliki hai, tumemua Hamza kweli kigogo, lakini pako wengine wa kumshinda Hamza, turudi tukafie tuwamalizie Madina. Wakasikia habari wanarudi, Mtume akasema jamani, wanarudi, nani yuko tayari? Na mtu sasa ni tatizo hii, ni problem. Lakini pakawa watu wadogo ambao wamerudiaga, Abubakar akiwa miongoni mwao. Allah kwa sifu sana kwenye Qur'an. Maana yake pale kurudia kwao masahaba kwenda kuwaziwia wasirudi Madina ni kama kujiua, kwa sababu wewe mwenyewe uko na sunna, hautembei vizuri, uko na madonda, damu zinakutiririka, unaenda kupigana nini sasa? Na wale makafiri waliposikia tu kama wamerudi, wakawa hawajawaona wenyewe wakaogopa, wakarudi zao. Sasa swali linakuja, kwa nini Allah anawaadhibu na wenyewe washatubia? Kwa sababu ukifuata Suratul Anfal kwenye ile ngawira, Allah alipomlaumu mtume na maswahaba alisema aje? Wama kana linabiyin an yakuna lahu asra hata yuthkhina fil ardh, mtume usingechukua mateka na pesa haujajidhatiti kwenye ardhi. Turiduna aradha dunya wallahu yuridu al-akhirah, mnataka dunia lakini Allah anataka akhira. Kisha Allah akasema yeye mwenyewe wazi wazi, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, nimekusameheni kuleni hizo ngawira, sio eti mfike mnazirudisha mwachinja, tayari mshachukua kuleni. Sasa swali linakuja, kwa nini Allah anawaadhibu? Hapa kuna faida imeniathiri ichukue. Kwa kweli nimeandaa vitu vingi, lakini ndio kinamalizia hapa Dar es Salaam. Nitakuja siku ndogo ndogo, bora tukichukue vitu vidogo vidogo ya uhakika. Japo Ramadhani itaisha tukumaliza. Hapa tupo Kiislamu kuna faida jalila. Nilikuwa napenda kuisema lakini siipendezeshi. Adamu nimeiona leo naisema kwa kupendeza. Ningenukuu hadithi kwa matamshi ya Kiarabu, lakini huenda mniamini. Labda kuna watu kwenye mtandao ndio wanakuwa naomba baadaye tutawapa. Kwa sababu neno nataka kusema linatisha. Nilikuwa nilisema sema hivi nalirudia tena. Usifanye dhambi eti tauba ipo. Naam, tauba ipo. Inaweza kukubaliwa, lakini ujue utalipa. Kula kulipa. Maana yake unaweza kufanya dhambi ukatubia mashallah, lakini utalipa. Yaani ule utamu uliopata katika ile dhambi inabidi badili yake upate uchungu. Hii hadithi inachekesha kinatuonyesha hilo jambo. Kivipi? Kuna wakati mtu unatokiwa na maumivu ya kuumiza kweli, kumbuka kuna utamu ambao ulipataga katika maasi. Na ndio maana zile hadithi zikaja inasema kwamba hadithi tu nyingi sana zinaonyesha kwamba mtu akiwa mkubwa Allah anampa mitihani, akiwa mzee kama Allah amtakia kheri anampa mitihani ya magonjwa, mateso, mpaka kifo chake kinakuwa kigumu, inakuwa ni Allah yuko anamtaharisha makosa alifanyaga. Huyu alifanya makosa kisha tubia. Muislamu haipigwi taswiri kama Muislamu hakutubia. Tena huenda hata ameendaga hija. Allah nisamee madhambi yangu yote. Lakini kwa nini anapewa mtihani hii mkubwa? Ni kwa sababu si alipataga utamu katika yale maasi. Yaani hiyo inabidi sasa apate mbadala. Hili ni moja wallahi watukufu wa Kiislamu. Ukilikumbuka tu itakufanya uache maasi. Lakini haina maana kwamba kila mtu akipata mitihani ni mfanya maasi. Au mzee akiwa na magonjwa mengi ni mfanya maasi. Haina maana. Kuna wengine Allah anataka kuwarufaisha daraja. Kwa sababu Mtume anasema ashaddukum albala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal thumma salih thumma salih thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mabalaa miongoni mwenu ni mitume, kisha watu wema, kisha wanafuatana. Kwa hiyo misiba sio kufiliwa tu. Msiba ni Allah kuna wakati anakukatalia maisha yako yasiwe kisi unavyotaka au yasi kama ya mwingine. Kwa hiyo maisha yako hakuna haukosi vitu vinakuweka stress, vinakuweka tumbo moto. Na mtu ambaye ana daraja kubwa peponi Ni mtu ambaye alipata mabalaa akayavumilia. Huyo ana daraja kubwa kuliko hata mtu mwenye kufanya ibada. Na ndio maana kwenye sura tumesoma leo Allah anasema hivi, fasbir kama sabara ulul azmi, mtume subiria kama jinsi walivyosubiria wenzako wanne. Hivi mnaweza mkaniambia mtume ambaye alikuwa na swaumu kuliko mitume wote? Nani? Daudi. Alikuwa anasali kuliko mitume wote Daudi, lakini hayuko katika wale watano. Unajua kwa nini? Kwa sababu wale watano walipata mitihani wakaisubiria. Kwa hiyo kusema uwe daraja kubwa kwa Allah sio ibada nyingi, mitihani uvumilie, machungu uvumilie. Ukikusanya ibada nyingi na mitihani, nuru na kwa nuru ndio. Daudi alikuwa na ufalme. Unajua wake alioaga Daudi wake 100, kuna wake 100 Daudi. Yale ilikuwa ni burudani kuendelea mbele mpaka siku wanakwambia alikuwa na wivu, akitoka lazima apige kufuri nyumba yake, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia. Siku moja mke wake akamwona mtu fulani katikati uwani, mwanaume Daudi alitoka alifunga mlango, huyu ameingia aje? Yaani tumesoma katika adabu, mtu unafunga mlango, sio unaacha mlango wazi. Huyu amepita wapi? Sasa itabidi tuzidi kupiga makufuri, Daudi amkute hapa, ampe linalomstahili. Wakiwa wakajitia wanafunga sasa vizuri. Sasa huenda kuna nafasi alipita kwenye dirisha akafunga. Daudi akaja, kuna mtu kibaka yuko uwani, nenda ukapige. Daudi si mfalme, yuko na majeshi kama kitu tunakusoma inshallah. Tulikuwa tunapangilia kusoma leo, lakini wakati haukubali, kesho inshallah. Akamfuata Daudi mzee, lakini unajua sheria hii nyumba, umepotea njia, jinsi ulivyoingia haurudi. Wewe ni nani kwanza? Nimesahau samahani, wewe ni sijakuuliza, usimvamiage mtu hujamuuliza makosa. Akaambia Daudi, mimi ni ambaye haziwiliwi na ukingo wala haogopi mfalme. Daudi akasema basi wewe ni malakul mauti, karibu, nimekuja kutoa roho yako. Daudi akaaga, madafu akaacha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuna swali, naona kwa mtandao kuna swali. Karibuni jamani. Halakunda Ahmad, karibu. Hatusikii sauti. Halo Ahmad, karibu uliza. Inaonekana Ahmad anaweza kuwa usingizi umempitia, kwa sababu kuna wakati mtu usingizi unampitia na anakuja kuamka imefika asubuhi. Basi jamani, naona mtandaoni hamuulizi, nataka kufunga hapo.
Naam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh. Na swali mimi. Sheikh, nilikuwa nataka nikuulize tofauti ya tahajjud na tarawih au kisimamo.
Naam, swali zuri. Rudi tena swali, unasemaje?
Tahajjud, tarawih na kisimamo. Ipi tofauti ya vitu vitatu?
Naam. Tarawehe ni swala inasaliwa Ramadhani. Tarawehe ni sala inasaliwa Ramadhani, ndio inaitwa tarawehe kwa sababu inabidi uchoke, upumzike. Kuna baadhi ya watu wanasali kwenye Ramadhani tarawih na tahajjud, hivyo sivyo jinsi ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wa Mtume sala ilikuwa ni moja, hiyo hiyo tarawehe ndio tahajjud, ndio sunna. Kwa hiyo ikiwa nje ya Ramadhani ndio inataka tahajjud, ni Kiswahili tunasema kisimamo, na ina jina lingine qiyamu layl, kisimamo cha usiku. Lakini ikiwa ndani ya Ramadhani inakuwa ni tarawih, na hiyo tarawih unaweza kaita qiyamu layl, kisimamo cha usiku, sababu inakuwa ni usiku. Unaweza kaita tahajjud, lakini ni ile ile moja, ni sala hii ni sala moja. Sababu tarawih inatumiwa wakati wa Ramadhani na nyingine kinyume na hiyo. Wallahu a'lam. Naam. Hamna swali lingine, tumalize. Naam. Sawa, inshallah tukutane tena kesho, tutaendelea kesho, tutazungumza wale watu wa saba inshallah, ambao kwa majina yao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema waueni, wasameheni watu wote, lakini hao wa saba msiwaache, waueni. Tutasema haya kwa sababu hichi kisa kidogo anakichezea chezea watu wenye wanasema wanamtia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kisa tutakizungumza kidogo majina yao na tuzungumze baadhi yao ambao kuna majanga walifanya wao wenyewe kiasikia wasema walikuwa na haki ya kutosamehewa.
Naam, kile kisa cha Hudhud ulikizungumza au ulikosa wakati?
Naam.
Kwa sababu labda nimechelewa.
Sio wakati kabisa, nimeshakiandaa lakini sikupata gisi, lakini kesho inshallah nadhani kama nitakifikia, wallahu a'lam. Kama sikukifikia kesho nitakifikia hata kesho kutwa. Almuhimu Ramadhani haitaisha isipokuwa tumekifikia tukakiboresha, na tutajitahidi inshallah kuanza hizi siku mapema ili tupate wakati mrefu wa darsa inshallah.
Inshallah.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.